TBS.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Watukufu wa Islam, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Allah subhanahu wa ta'ala ametukutanisha tena katika vipindi vyetu hivi vya New Nuru Cinema. Kama tulivyosema, wiki hii ni wiki ambayo tunakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya matatizo mbalimbali, katika matatizo ya maradhi ya kijini, maradhi ya kihasadi, uchawi, uadui, sawa na mambo mengine. Lakini watu wengi walibahatika kujitibu walipopata madhara, baadhi yao, sio wote. Kuna wengine wako mbali, kwa hiyo tiba inakuwa ni mtihani kwao. Wapo katika nchi mbalimbali, labda nchi zile labda walimu hamna, au labda mwenyewe mtu hajui tu dua gani afanye anapopata yale matatizo, au labda kisomo gani afanye anapopata ile mitihani. Kwa hiyo wengine walijaribu kufanya dua mbalimbali, lakini leo tutafanya dua ya kinga dhidi ya uchawi. Dua kinga dhidi ya uchawi kwa yule mtu ambaye amefanyiwa uchawi na tayari kashayapata madhara. Kwa mfano, usiku alishalishwa vitu vikamletea madhara ndani ya tumbo, usiku anatolewa nje akawa haeleweki katika maisha, usiku anaota ndoto mbaya za kichawi, lakini vile vile amekuwa ni mgonjwa katika maradhi mbalimbali. Kila siku yeye anaumwa na mguu, anaumwa na sikio, anaumwa na tumbo, moyo unamripuka, mara kichwa, mara mgongo, na ameshakwenda hospitali kuangalia checking za vipimo mbalimbali, lakini bado anakuta anaambiwa hana tatizo lolote, lakini bado kuna vitu ndani ya mwili wake haviko sawa, na hasa usiku akilala anayaona mambo ya aina mbalimbali na mambo mazito ambayo biidhnillahi jalla waala leo kwa uwezo wa Allah tutakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mja huyu ameteseka kwa namna kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, anahitaji kinga. Mja huyu ameshatibiwa na mashehe karibu 30 lakini hajapona bado maradhi yake ya kichawi, au bado wale wachawi wanaendelea kumfata katika maisha yake, wanaendelea kumwandama katika ndoa yake, wanaendelea kumwandama katika biashara yake, wanaendelea kumwandama katika yeye na familia yake na watoto wake pia. Watoto wake wamekuwa hawasomi, hawataki shule, wamekuwa wanagombana, wamekuwa hawaeleweki, wamekuwa wana matatizo chungu nzima, hawakai kwa waume, wamekuwa hawawezi kuoa kwa sababu kuna mchawi mmoja tu wa kibinadamu au mchawi wa pili wa kijini anajaribu kumtesa mtu huyu. Kwa tukaamua leo tufanye dua maalum kinga dhidi ya uchawi kwa mtu ambaye amesulubiwa na uchawi au mtu ambaye familia yake inateseka na uchawi. Kwa hiyo naamini wewe hapo uko Marekani, naamini wewe uko Canada, uko Swiss, uko Holland, uko Norway, uko Kenya, uko Zanzibar, uko mikoa mbalimbali katika nchi mbalimbali, una matatizo haya, matatizo haya yamekuwa ndama na ulishajitibu. Hebu leo nataka utie udhu, hebu tumshtakie Mwenyezi Mungu kwa hivi hadharati ad-du'a silahul mu'min. Hebu tuipige hii silaha, hii kinga, hii kinga kwako wewe upate kinga hii. Sasa kuna vitu ambavyo vitahitajika, lakini hapa itakuwa hakuna muda wa kuvitaja, lakini inshallah biidhnillahi jalla wala, kwa yule ambaye atafanyiwa peke yake, yule ambaye atakuja ataambia shekhe, mimi nimeona ile kinga, lakini mimi nimesikiliza, lakini naomba dua ile unifanyie wewe kama wewe, nini kinachohitajika? Nitamwambia shekhe, mimi nimeona, lakini nina familia yangu inahitaji dua ile, inahitaji vitabu vile uvisome kwa ajili ya maneno, kwa majina yao. Basi hata kama uko mbali, majina yanaweza kutumika na ukaombewa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta ijaza. Kwa hiyo mimi nakwenda kukufundisha nia leo kwa wewe ambaye umepata na madhara ya kichawi, kinga dhidi ya uchawi. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua hii: ya Rabbi, ya Rabbi qabila alwafati min as-saharati hina dhakaruka marra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umewapa mtihani wachawi, ukawapa nguvu fulani ambayo nguvu ile kama unawapa mtihani tu, lakini wao wakajiona bora kuliko binadamu yoyote katika dunia, kwa sababu wanafanya vitu jahara wa khufyatun, wanajificha vitu vyao havionekani. Walikuja kwangu, walikuja katika maisha yangu na miaka 30 na miaka 40, nateseka na uchawi, nateseka na majini, nateseka na vitu vya aina mbalimbali. Na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Wadhakaru laka biasmaika al-a'zam, mimi ninakutaja Mwenyezi Mungu kwa jina lako tukufu, kwa jina lako sema ya Allahu ya Hafidh. Na kufundisha nia, sema ya Allahu ya Hafidh mara 100 kwa majina yako haya Mwenyezi Mungu, ya Allahu ya Hafidh, ya Allahu ya Hafidh, ya Allahu ya Hafidh. Majina yako mawili haya yataje mara 100. Mimi fulani bin fulani nateseka na maradhi ya kichawi, nipo katika nchi za watu huku, sina raha juu ya uchawi, na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua hii anayoifanya Sheikh Salum Damba hapa iwe kinga kwangu, iwe kinga na familia yangu. Weka kwa sauti kubwa kabisa katika TV yako, katika redio yako, katika laptop yako, nyumbani kwako, chumbani kwako, elekea kibla ya udhu, mwambie Allahu ya Hafidh ya Allah, ya Hafidh ya Allah, ya Hafidh ya Allah, na mimi niwe mmoja wa miongoni mwa watakaopata kinga juu ya dua hii dhidi ya uchawi ambao umeniandama katika maisha. Lakini mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah, ewe Rabbi, umewapa mitihani waja wako wakapata matatizo ya kichawi baadhi yao, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alipata mtihani, bana Labid ibn al-Asam yule Myahudi alimroga Mtume, akawa inasemekana kwamba alipata madhara yale. Lakini ukashusha sura zako, akashuka Jibril akaja na kul a'udhu birabbin nas, kul huwallahu na kul a'udhu birabbil falaq. Na mimi ya Rabbi nakuomba kwa sura hizi, utasoma almuawidhatain, utasoma kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas bismillahir rahmanir rahim kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Utazisoma hizi mara tatu tatu ya Rabbi, na Mtume akapona kwa sura hizi, na mimi nipone uchawi huu niliyotupiwa na ndugu zangu waliokuwa Afrika, ndugu zangu ambao waliokuwa Ulaya, ndugu zangu ambao wako Arabuni, ndugu zangu ambao hawataki mimi nifanye kazi. Ya Rabbi, nimetoka Kenya mimi nimekuja kufanya kazi Saudi Arabia, nina miaka 5, sina nyumba, sina chochote, na kila nikipata mshahara basi matatizo ndio yanaanza. Ya Rabbi, mimi nimetoka Zanzibar, nimekwenda Omani, nimekwenda Dubai, Qatari, nimekwenda United Arab Emirati kutafuta riziki, niko Kuwaiti, lakini wallahi alazim, kwa sababu ya huu uchawi ambao ninauona live wakati mwingine najiona nywele zangu zinapungua, zinakatwa, usiku nalishwa vitu, najiona nachorwa, najiona nina chale katika mwili wangu. Ya Rabbi, kwa kinga hii na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, ya Rabbi, nakuomba mimi fulani, jitaje jina lako na kuomba dua hii iwe makubuli kwangu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia. Hiyo ndo nia. Kama hujaipata nia, rudisha tena hiyo klipu, utie nia, ufatishe vile nilivyozungumza mimi, na uenda kwa miongoni mwa wale ambao watakofanikiwa. Dua hii tunaianza kuisoma hadharati dua, dua maalum kwa ajili ya kinga dhidi ya uchawi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. نسألك اللهم بأسمائك الأعلى الأعز الأجل وبحرمات حبيبك المصطفى خير الخلائق والأبرار سيدنا محمد المختار، سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وآله الأطهار رضي الله عنه أن يعفو عنا ويغفر لنا ذنوبنا ويستر عيوبنا وترحمنا ووالدينا ومشائخنا ومعلمينا وأزواجنا وأولادنا وذرياتنا وجداتنا وجداتنا ومن له الحقوق علينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المعذوبين ولا من المعذوب عليهم يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-layla libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada wa ja'alna sirajan wahaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa wa jannatin alfafa wa jannatin alfafa. Allahumma ya mufattihu fathan, ya musabbaba sababan, ya mufarriju farajan, ya musahhilu sahlan, ya muyassir lana wa dabbir lana mut'imu bi rahmil khair linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Inna yawmal fasli kana miqatan yawma yunfakhu fi suri fata'tuna afwaja wa futiyati samau fakanat abwaba wa suyirat aljibalu fakanat saraba. Inna jahannama kanat mirsada litaghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaan wifaqa. Innahum kanu la yarjuna hisaba wa kadhabu bi ayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Inna lilmuttaqina mafaza. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ya kathira an-nawali wa ya daima al-wisali ahsana al-fi'ali. Allahumma in dakhala shakka fi imanina bika wa lam a'lam bihi tubtu anhu wa aqulu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Allahumma in dakhala shakka fi tauhidi iyyaka wa lam a'lam bihi tubtu anhu wa aqulu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Allahumma in dakhala al-ghajbati wal kibriyai wal riyai wal mas'ata fi amali bika wa lam a'lam fa bihi tumtu anhu wa aqulu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Allahumma la ilaha illa anta ilayka al-masir ya rabbil mashariqi wal magharibi ya rabbil mashriqaini wal maghribaini ya ahkamal hakimin, ya ahkamal hakimin, ya ahsanal khalifin, ya asra'al hasirin, ya waliyal mu'minin, ya mutawalla salihin, ya man yadhi'u ajra al muhsinin, ya man 'indahu mafatihul ghaibi, ya man ya'lamu anhu mithqala dharratin fil ardi wala fis samai, ya man ya'lamu sirran wa akhfa, ya man ya'lamu jahra min qawli wa ya'lamu ma taksibun, ya man lahu maqa'idul samawati wal ardina, ya man ya'lamu ma ta'malu kullu untha ma taghidu al arhami wa tazdadu kullu shay'in 'indahu bi miqdari, alimul ghaibi wash shahadati al kabir al muta'ali, ya man a'sa kulla shay'in adada, ya man akhadha bi shay'in ilman, ya man ya'lamu al qawla samawati wal ardina wa huwa as-sami'ul 'alim, wa huwa as-sami'ul 'alim, ya man lahu al asma'ul husna, ya man lahu da'watul haqq, ya man lahu mizanu samawati wal ardina, ya man lahu alhamdu fil awwal wal akhir wa lahu al-hukmu ilayhi turja'una, ya man lahu al-khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin, ya shahid ghayra ghaib, ya qarib ghayra ba'id, ya ghalib ghayra ma'lub, ya salqa Allahumma wa salqa Allahumma ghayruk ya Allah, ya kama ya hafadhna bihifdhika ya Allah, bihifdhika ya Allah, wa hifadhi yako Mwenyezi Mungu ya Allah, wa hifadhi yako Mwenyezi Mungu ya Allah, muhifadhi mja huyu juu ya maadui ya kichawi, muhifadhi mja huyu juu ya maadui ya kichawi, ihifadhi familia hii kwa majili ya kichawi, bihifadhika ya Allah min sharri shaitani wa harakatihi wa min sultani wa jawari wa min bani adam wa hadmanihi ya Allah, wa min kulli dabati anta akhidhu bi nasibatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim, tawakkaltu ala Allah wa huwa rabbul arshil azim. Allahumma ij'al yawma hakadha kulla salihan wa sa'a fala wa akhira afwan wa naja. Allahumma barik li yawman hadha wa fi yawm al-qiyamah ij'al farjan wa makhraja mimma ayafi warzuqna min haythu la ahtasibu ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika lakal hamdu la ilaha illa anta arrahmanul mannan badi'a as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram, as'aluka ya'fu wa yufarrij 'anna 'adhab an-nar ya rabbal alamin, ya man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allahumma inna nas'aluka imanan wa kafa min ar-rifqi wa as'aluka dawam al-afiyah wa as'aluka shukri 'ala al-afiyah. Allahumma inna nas'aluka sadad wa as'aluka al-huda war-rida wa ihtibab dhanbi ja'al thnaika. Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatika wa 'adhaim maghfiratika wa salamata min kulli ithmin wal ghanimata min kulli البر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا كشفته، ولا ضيقا إلا فرجته، ولا عدوة إلا قضمته، ولا حاجة من صالح فيه لك فيها رضا ولي في أصلاحها إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين، فإنك أنت القادر علينا. اللهم إن إبليس، إن إبليس، إن إبليس عبدا من عبديك ناصية بيدك يراني من حيث لا أراه، من حيث لا أراه، من حيث لا أراه وأنت تراه من حيث لا يراه، فاكفني عذوبة بقدرتك على كل أمر يا رب العالمين. اللهم إنك تقدر على أمري ولا أقدر على شيء من أمرك. اللهم من أرادني بسوء فرده ورده مما لا أقول له من قائب فات ونعوذ بك من شره. اللهم لا منيع لمن أعطيت، ولا معطي لمن منعت، ولا رد لمن قضيت. اللهم لك الحمد يا ضعاف ولا يتعبد دائما بذلك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ولك الحمد يا رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا الله، اللهم يا الله، يا الله، يا الله، يا عظيم، يا حليم، يا عليم، أنت ربي وعلمك أسبي، فنعم رب ربي ونعم الأسب أسبي، تنصر من تشاء وأنت العزيز الحكيم. نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والأضرات من الشقوق والظنون والأوهام ساترة للقلوب عن مطالعة للقلوب، فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا، وإذ يقول المنافقين والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. فثبتنا سقنا سخر لنا هذا البحر كما سخر البحر لموسى، وسخر النار لإبراهيم، وسخر الجبال والحديد لداود، وسخر الريح والشياطين والجن والإنس لسليمان، سخر كل بحر ولق في الأرض والسماوات والملك والملكوت وبحر الدنيا وبحر الآخرة، وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت شيء. كاف ها يا عين صاد، كاف ها يا عين صاد، كاف ها يا عين صاد. انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واعف لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، وأعدنا جنة من قوم الظالمين، وهب لنا ريعا طيبا في علمك، في علمك وسنة على خزائن رحمتك، وأمنا بها مع الكرامة مع السلامة ولا في دنيانا، وإنك على كل شيء قدير. اللهم أصلح لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا وسلامة العافية في ديننا ودنيانا وكل صعيبة في سفرنا. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم تنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون، لا يبصرون. شاحت الوجوه، شاحت الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. طاسين ميم حاميم عين سين كاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. حاميم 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 الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. بسم الله بابنا تبارك خطاننا ياسين سقفنا كاف يا عين صاد كفايتنا حاميم سين كاف مما فسيكفيكهم الله وهو السميع العظيم. ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ والله خير حافظ وهو أرحم الراحمين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا الله يا نور يا حق يا مبين اقسمنا من نورك وعلمنا من علمك وفقهنا عنك واسمع منك وبصرنا منك وأقم الشهود عنك والبسنا تقوى منك إنك على كل شيء قدير. يا سميع يا عليم يا عليم يا عظيم يا الله اسمع دعاء بحصيص لطف أمين أدعوك بكلمات تامات كلها من شر ما خلق، يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعماء، يا باسط الرزق، يا كثير الخيرات، يا واسع العطايا، يا دافع البلايا، يا سامع الدعاء، يا حضار ليس بغائب، يا موجود عند الشديد، يا عفي لطفي، يا لطفي. اللهم إنك تعلم ما نحن فيه وما نطلب رحمتك من أمرنا كلها، فيسر لنا ما نحن به سفرنا. إني أسألك بأرما بعظيمة بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بجلالي بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بجمالي بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بكمالي بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بثنائي بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك ببهائي بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بثنائي بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بالآلاء بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بضيائي بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بفضائي بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بتصريفي بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بخصائصي بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بمقامي بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بلطائفي بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بأسراري بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك برقائب بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بكقادم بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بحروفي بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك ببنائي بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بإمدادي بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بغاثر بسم الله الرحمن الرحيم، أن تدخلنا في كنف علاج ألف بالمفتاح الأذان الذي وقف في المعارف التطريق بها بينها بأسمك البديع الباقي البارئ البر الباعث الباثر الباطن الذي فتحت بني إلى قرامك لا ما قرأنا من القرآن العظيم. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة عاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ نادى ربه بالوادي المقدس طوى أعجبني عن القضاء الظالمين، أعجبني عن القضاء الظالمين يا الله، ظالمين ya Allah. Dua hii ni ndefu mno, yaani hapa ninavyosoma umekaa kitako hapo, baada ya kumaliza utatia nia. Sasa nitakufundisha nia kwa ajili ya kufungia dua yetu, na bado hii dua ni ndefu, tutakuwa hatuna muda wa kuweza kuisoma katika kamera kutokana na kamera yetu uwezo wake mdogo wa kuisoma dua yote, lakini zaidi biidhnillahi jalla waala, option ni mbili. Unaweza kufika ofisini kwetu, tunapatikana Magogo Matatu, Vikindu, ni Tanzania. Kama unatokea mjini, basi inshallah biidhnillahi jalla waala, panda gari mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari la Vikindu, mwambie akushushe Magogo Matatu Vikindu. Ukifika Magogo Matatu kuna bodaboda, utawaambia nipelekeni kwa Sheikh Salum Damba, ili uje usomewe wewe mwenyewe live hivi vitabu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya siku kama siku 7, kama siku 14, kama ni mwezi mmoja, inategemea jinsi gani ambavyo tiba yako itakavyokwenda. Lakini wewe ambaye uko mbali, unasumbuliwa na uchawi, uko Marekani, katika nchi mbalimbali duniani, uko Arabuni, uko Ujerumani Magharibi, Ujerumani Mashariki, uko katika nchi za mbali, lakini wewe tutatumia jina lako tu na baadhi ya maelezo tutakuelekeza. Tutatumia jina lako, man qarra ajtama huna bisababihim wa tuli alquranu adhima wa biasmaihim ya maulana ya rabbal alamin. Tutumia jina lako tukukuombea ndani ya siku 7, ndani ya siku 14, ili mradi Allah subhanahu wa ta'ala akupe kinga. Na hii kinga ni ndefu, inakwenda hii mpaka vitabu tumesoma leo vitabu viwili tu. Tumesoma hii hapa Hadhrati Duai, tukasoma Hifdhi Adui, lakini tukamalizia na Ilaji wal Aini. Ina maana bado kuna chengine chi hapa Silahul Mu'mini, kuna Saiful Asadi, sawa? Kuna vile vile dua nyingine hii Yasini Chwaka, hii ikisomwa lazima hiyo nyumba yako inatikishika. Yaani kama uko nchi yoyote ile, basi kwa uwezo wa Allah itatikishika kwa uwezo wa Allah. Zaidi namba yangu ya simu ipo, namba ya WhatsApp, namba ya kawaida ni 0714 65 71 73. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Namba inapita hiyo chini, nipigie, nitafute watu waliokoko nje waje katika namba ya WhatsApp, tujue nini tunafanya upate hii kinga ya uchawi kwa siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia ukasomewa dua hii, na hasa katika kipindi hichi cha siku za Dhulhijja zinakaribia hizi siku 10, inshallah upate dua hii. Huenda ni siku ambazo Mungu anajibu zaidi dua kwa uwezo wa Allah. Namuomba Allah, labbaik Allahumma labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika laka labbaika. Na wewe ikawa ni miongoni mwa watu ambao utakapopata kinga ukisoma vitabu hivi ndani ya siku 7 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.